Imeanza tangu mwezi wa pili kuanzia wilaya ya Ikungi, Mkalama, Iramba. Sasa kesho tunamalizia Singida vijijini, kwa hiyo ambayo ni wilaya hii hii ya Singida. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeweza kutupatia. Ni zoezi ambalo tunakwenda kila mwaka, litakuwa mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, ni kuhakikisha kwamba Singida inakuwa ya kijani. Lakini pia sambamba na hilo, kuanzia wiki ijayo ni wiki ya damu salama. Standard Radio wakati tunaadhimisha kitaifa kwamba ni wiki ya damu salama hapa Singida, sisi ndio tutakuwa uzinduzi tena wa zoezi lingine kama hilo ambayo tutakwenda kwenye wilaya zote. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaomba ushirikiano kwa hilo pia, kwa sababu najua kwamba damu haitoshi, na wakina mama ndio wenye changamoto kubwa sana kwenda kujifungua, wanapungukiwa damu. Kwa hiyo zoezi lingine pia linaanza kwa ushirikiano bado mmetupa, tunaomba ushirikiano mwingine tena kuanzia wiki ijayo uweze kuwa hivi hivi. Tunazunguka tena wilaya zote za mkoa wa Singida kuhakikisha kwamba tuna damu ya kutosha kwenye bohari ya damu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya nashukuru sana, naomba ushirikiano tunapoendelea na zoezi la damu tena kuanzia wiki ijayo, nadhani tutapata ushirikiano tunaendelea vizuri. Lakini pia kesho tutakuwa halmashauri ya wilaya, tutakuwa Ilongero. Kwa hiyo wananchi wa Ilongero pia ni Msange, tutakuwa Msange huko. Kwa hiyo wananchi nao wanatusubiri. Nasema asanteni sana. Mungu aendelee kuwabariki, tubariki Singida ya kijani ili Singida iwe kivutio kama mikoa mingine pia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kwa jina naitwa James Daudi, ndio mkurugenzi na ndio mmiliki pia wa kituo cha Standard Radio. Asanteni sana.
Standard Radio oye! Ya, ndugu zangu, kwa wale ambao hawaelewi ni kwamba wilaya ya Singida ina halmashauri ngapi? Mbili. Kuna halmashauri ya manispaa na halmashauri ya Singida, ambayo tumeambiwa kesho zoezi kama hili litahitimishwa pia kwa halmashauri ya wilaya ya Singida eneo la Msange. Miti oye! Mheshimiwa mgeni rasmi.